Bali ndugu zangu watazamaji ambao huwa mnapenda sana kufuatilia masomo yangu ya GALILAYA HERBAL CLINIC. Ndugu zangu, siku ya leo nimewaletea haya mafuta haya. Haya mafuta ni mafuta ambayo yako vizuri sana ndugu zangu watazamaji, ni mafuta ambayo yanawasaidia watu wengi sana, na hususan miongoni mwa wagonjwa ambao mimi nawasaidia ni kupitia mafuta haya. Ndugu zangu, mafuta haya yana kazi nyingi sana, lakini siku ya leo nataka nieleze jinsi ya kuyatumia mafuta haya katika mambo manne. Kwanza nataka nieleze jinsi ya kuyatumia mafuta haya katika harakati za kutoa uchawi kwenye tumbo. Wewe kama huu unaota manjozi mabaya mabaya, huwa unaota njozi unalishwa usingizini, huwa unaota njozi unachukuliwa usingizini, basi tafuta mafuta haya ya angamizo la mashetani. Ni mafuta ambayo yako vizuri zaidi. Nenda katafute na msaka uchawi. Basi kama huwa unalishwa vitu usingizini, ukitumia mafuta haya kujipaka kwenye mwili mara mbili kwa siku na msaka uchawi ukawa unalamba mara mbili kwa siku, na kwambia kama kuna vitu umelishwa vitatoka, na vikitoka utatapika, utahalisha. Kwa hiyo kile ulicholishwa kitatoka kwenye mwili wako. Je, unakubalije mpaka dunia ya leo ukalishwa uchawi na vikaragosi? Dawa ni hii hapa ya angamizo la mashetani. Ndimi Dr. Fungilwa ninakueleza jambo hili. Lakini pia dawa hii iko vizuri ndugu zangu kwa mtu kama anataka kukinga nyumba yake. Unajua wanga ni wabaya sana. Wanga huwa wanaingia kwenye nyumba za watu, wanaingia na kutoka. Kwa hiyo ukipata haya mafuta ya angamizo la mashetani, una uwezo wa kumgandisha mchawi, akiingia asitoke, anase hapo hapo. Una uwezo wa kumgandisha mchawi akiingia kwenye nyumba yako, na akifanikiwa kuingia ashindwe kutoka. Utafanyeje? Tafuta mafuta haya ya angamizo la mashetani, tafuta na majani ya kisamvu yaliyoanguka chini yenyewe, basi tumia kusaga ule usira wake. Ukishasaga, changanya na mafuta haya, nenda kachanganye na mchanga wa kwenye kona kwenye nyumba yako. Nakwambia mchawi akiingia kwenye chumba hicho, mchawi akiingia kwenye nyumba hiyo atanasa hapo hapo. Ila sasa mnajua kwamba kinasi inabidi ufanyeje? Hii ni kodi ambayo sitoiweka hadharani kwamba mchawi kinasa unafanyeje. Atakayehitaji aniulize, basi atanifuata private. Kwa hiyo ukitaka mchawi anase papo kwa papo, basi tafuta haya mafuta na majani ya kisamvu, unachanganya na mchanga wa kwenye kona ya hicho chumba chako, basi mchawi akiingia humo ndani atanasa hapo hapo. Kazi kwenu, msikubali wachawi wakaingia kwenye vyumba vyenu. Lakini pia faida nyingine ya haya mafuta ni tiba ya vichaa, pia ni tiba ya kuzuia, ni suluhisho pia ya kuzuia chuma ulete. Ukiona fedha zako unahangaika, maskini ya Mungu, unapambana, unapata fedha, lakini katika matumizi ya fedha hayaeleweki yanavyoenda, basi tafuta angamizo hili la mashetani, tumia kuipaka shilingi 10,000 mafuta haya mbele na nyuma, ukinuilizia unachotaka, weka kwenye drawer yako ya kutunzia hela. Na kuambia hakuna chuma ulete, hakuna jini, hakuna mchawi ambaye atakuja kuvuta fedha zako. Ndugu zangu, ushindwe nini tena? Siri nyingine hiyo. Lakini pia mafuta haya yana uwezo wa kufukuza majini mwilini, lakini pia yana uwezo wa kutibu kwa mtu anayesumbuliwa na changamoto ya miguu kufa ganzi. Ukiona una mgonjwa au mwenyewe una changamoto ya miguu kufa ganzi, tafuta mafuta haya, tafuta na usembe mweupe, tafuta na alititi, tumia kusugulia mle mnamouma. Nakwambia miguu yako kufa ganzi itapona mara moja. Je, angamizo la mashetani ni mafuta mazuri sana. Sasa ninawasihi ndugu zangu watazamaji, muyatumie. Lakini pia kazi nyingine ya mwisho ya haya mafuta, yana uwezo wa kuondosha vitisho kwenye nyumba yako, yana uwezo wa kuondoa vitisho vyako pia kwenye biashara yako. Ukiona kwenye nyumba unayokaa huwa kunakuwa kuna mauzauza, ukiona kwenye biashara yako kuna mauzauza, basi tumia kudekia kwenye nyumba yako au kwenye eneo lako la biashara, Basi mauzauza hayo hayatakuwepo tena kwenye nyumba yako. Ni dawa nzuri sana ambayo ina uwezo wa kuondoa mauzauza kwenye nyumba. Ni dawa ambayo iko vizuri zaidi ambayo ina uwezo wa kuondoa pia mauzauza kwenye eneo lako la biashara. Kwa hiyo sehemu zote ukiona una kwenye nyumba yako kuna mauzauza ya ajabu ajabu, basi tumia kudekia haya mafuta na kuchoma mara mbili kwa siku, na kuambia mtaishi kwa amani vizuri kabisa. Ndugu zangu, mafuta haya ni mazuri sana. Yapo mafuta original na yapo mafuta feki. Ishara ya kujua mafuta haya ni original, lazima uangalie harufu ya dawa. Mafuta original lazima yawe yana harufu mbaya. Mafuta feki lazima yawe yana harufu ambayo sio mbaya. Kwa nini? Mafuta original, sifa ya haya mafuta lazima yawe yana harufu mbaya kwa sababu ndo yalivyo, ndo asili yake yalivyo. Kwa ukiona yana harufu kazuri kazuri, ujue yamekwisha expire, yamekwisha isha muda wake. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawasihi mtafute mafuta ambayo ni original ili hata unavyotumia kwenye jambo lako ya kusaidia vizuri. Mimi kwa siku ya leo ninaishia hapa. Kama una swali, ninakukaribisha kupitia namba yangu hizi mnazoziona kwenye video hii, mtaniuliza. Lakini ndugu zangu, yeyote ambaye anasumbuliwa na changamoto mbalimbali, yeyote ambaye amehangaika na shida yake hajapona, ofisi yangu inapatikana Njombe mjini, mtaa wa Nzenge, katika barabara ya Chalinze. Hivyo ninawakaribisha sana ndugu zangu nipate kuwahudumia. Ndimi Dr. Fungilwa, napatikana pia katika mtandao ya kijamii Blogger, ninapatikana pia TikTok, lakini pia TikTok ukinitafuta kwa Fungilwa Herbalist, Facebook pia ukinitafuta kwa Fungilwa Herbalist, basi unakutana na update zangu nyingi sana ambazo ninazitoa. Ninawashukuru yeyote aliyependa video hii, basi a like, a share pia na kwa wenzake. Asanteni sana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.